Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven amewaasa watumishi wa serikali kushiriki katika michezo mbalimbali, mazoezi ili kujenga afya na kuzuia changamoto ya kutokwenda ama kukosa kazi kutokana na matatizo ya kiafya, jambo ambalo linaweza kuleta athari ya ukuaji wa uchumi na maendeleo ya nchi. Dr. Kebwe amesema hayo mjini Morogoro katika uwanja wa Jamhuri wakati wa uzinduzi wa michezo ya 12 ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania Interports Game 2018.
Kama ambavyo tumeshuhudia mara nyingi timu kubwa za ligi kuu wanakuja kucheza hapa Morogoro kwa sababu tuna timu yetu ya Mtibwa. Lakini pia tumie fursa hii wana Morogoro kuja kushuhudia, na niwaalike kwa wiki nzima hapa kuna vipaji vya kila namna. Na humu kama ambavyo mmeorodhesha michezo mbalimbali ambayo mnayo ikiwemo riadha, mpira ya miguu, mpira ya vikapu, kuvuta kamba. Nina hakika wana Morogoro tutavuna. Tuje tujifunze haya ambayo tutajionea hapa, tuweze na sisi kujenga vipaji na kuimarisha katika mkoa wetu wa Morogoro.
Dr. Kebwe amesema uwepo wa michezo katika taasisi na mashirika ya umma ni fursa kwa wafanyakazi katika kujiweka vyema kiafya, kuibua vipaji pamoja na kuepukana na maradhi yanayoweza kuepukika kwa kufanya mazoezi.
Lakini nashukuru sana, shukrani ya kipekee kabisa, napenda kushukuru uongozi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwa kufanya maamuzi yenye tija na sahihi kabisa ya kuamua kufanya michezo hii katika mkoa wetu wa Morogoro, ambao kimsingi hatuna bandari, lakini ni mkoa ambao ni mdau mkubwa sana kwa swala zima la mchezo.
Awali, meneja rasilimali watu Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA Saidi Musa alitaja michezo itakayoshindaniwa, huku mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Jane Ndimbo akaeleza namna michezo ilivyokuwa na faida kwa wafanyakazi.
Uongozi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania tumeamua kugharamia michezo hii kwa lengo la kuhamasisha wafanyakazi wetu kushiriki katika michezo mbalimbali kwa lengo la kuimarisha afya zao pamoja na uhusiano mzuri baina yao. Katika juma moja tutakalokutana hapa, naomba tukumbuke kwamba haya ndiyo malengo makuu ya michezo yetu na kila mmoja wetu awajibike ipasavyo ili kuhakikisha kwamba malengo yanafikiwa.
Ipo katika mpango wa kutekeleza sera ya serikali ya awamu ya 5 ya Hapa ni Kazi Tu, ambayo inalenga katika kuongeza tija na ufanisi katika sekta nzima ya uchumi wa nchi, huku bandari ikiwa ni eneo nyeti moja wapo ambalo limewekwa katika vipaumbele. Hivyo kwa chachu yake hii na kuelekea uchumi wa kati na uchumi wa viwanda.
Lengo la uwepo wa michezo hiyo iliyoandaliwa na TPA ni kuwaweka watumishi katika hali njema ya kiafya na imeshirikisha wanamichezo zaidi ya 500 kutoka katika bandari ya Dar es Salaam, Mtwara, Tanga, bandari za Maziwa, bandari ya Zanzibar, makao makuu na TICTS. Mashindano hayo ya Interports Game 2018 yanatarajiwa kumalizika Oktoba 19 mwaka huu na kila mshindi wa kwanza na wa pili atapata zawadi maalum zilizoandaliwa.